Tarehe 2 mwezi wa 4 yatakuwa mashindano makubwa kitaifa Tanzania yatakayofanyika ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall pamoja na visiwani Pemba na Zanzibar, wote watahudhuria katika mashindano hayo ya kitaifa. Ndio maana kuwa ya kitaifa ni Tanzania nzima. Na mashindano yanayofuata ya Shekh Nurdeen Kishki mwanangu, mashindano haya yatafanyika ndani ya uwanja wa Uhuru. Wote tunaelewa uwanja ule una ukarabati mkubwa. Sasa utafanyika pale tarehe 9 mwezi wa 4. Uwanja huo utafanyika na mgeni rasmi hapo kote katika mashindano ya kwangu na ya Kishki yatafanyika. Mgeni wetu rasmi alikuwa ni Mama Dokta kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, ndo atakayekuwa mgeni rasmi. Na mashindano ya dunia yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall kama kawaida, na mgeni rasmi atakuwa rais wetu kipenzi wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Na kauli mbiu yetu mwaka huu tunasema Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an. Kwa hiyo kila anayejijua kwamba yeye ni katika watu wa Allah, shime anza kuhudhuria mashindano ya kitaifa tarehe 2 ndani ya ukumbi wa Diamond, kisha tarehe 9 uwanja wa Uhuru. Mwisho sasa, natumia fursa hii kuwaomba kwa heshima na taadhima Waislamu na Watanzania kwa ujumla, yale mashindano makubwa zaidi, mashindano ya dunia, mashindano ya kimataifa ambayo ndio yatakayofunga sasa dimba hili, ni sehemu nyingine ni mashindano ya dunia au tuzo la kimataifa. Safari hii itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi atakuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na mashindano haya yapo chini ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani chini ya shekhe wetu kaka yetu Sheikh Uthman Ali Kaporo.
Tunaiona dunia namna gani jinsi ilivyo. Maadili yamekuwa yamepotoka kabisa. Watu, jamii tena nyingine zilizoendelea wanasema wameendelea, lakini wanachukua tabia kuliko hata za wanyama. Maadili yamekuwa ovyo kabisa. Watu wanadiriki kukataa maumbile walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameumba mke na mme, lakini wao wanasema hapana, sisi tutafanya mambo yetu kiume kiume au kike kike, kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi katika mwaka huu tutapiga makelele mwaka mzima huu kuhusu maadili, namna gani tunaweza tukaidilisha tukaweka maadili mema kwa vijana wetu wadogo, kwa wasichana, kwa wanaume, mpaka kwa watu wazima, ili tuwe na maadili mema, matokeo yake tuweze kuistawisha jamii, kwani mwisho kabisa tunasema Qur'ani ni ustawi wa jamii.
Nitoe wito na kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Tanzania nzima tujitokeze kwa wingi sana katika uwanja wetu huu wa Taifa. Na tunaona klabu zetu za mipira namna wanavyohamasishana kwa siku ya Jumamosi na Jumapili, wana jambo lao taifa. Kwa leo tunafanya tukio la kidini, kwa hiyo niwaombe sana wananchi tuweze kujitokeza kwa wingi. Lakini kwa niaba ya serikali niseme tu kwa mashehe zangu, sisi tunawapongeza sana. Tunawapongeza kwa sababu mashindano haya yanarudisha sasa maadili katika mstari wake. Na ukiangalia katika taifa letu tuna viashiria vya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo hili tunawapongezeni sana na Mwenyezi Mungu awalipeni kwa hili jambo. Na sisi kama serikali hili jambo sasa tushalivaa, lishakuwa jambo la kwetu, kwa sababu mmetupa heshima kubwa. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme tu hamjakosea. Na Waswahili wanasema anayekufanyia wema ni lazima na wewe umlipe wema.